Na mtazamaji, mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini imeendelea kusababisha hasara kubwa ikiwemo maafa na uharibifu wa mali.
Na kaunti ya Nairobi, familia moja eneo la Kibra bado inamsaka mwana wao aliyesombwa na maji siku 10 zilizopita kufuatia mvua kubwa iliyonyesha Nairobi.
Haya yanajiri huku athari za mvua pia zikiripotiwa kaunti za Narok na Bomet kama Gatete Njoroge anavyoarifu.
Katika soko la Ewaso Ng'iro, Narok Kaskazini, mafundi hapa wako kazini kubomoa vyoo vilivyoharibiwa na mafuriko yaliyoshuhudiwa eneo hilo Ijumaa. Mvua kubwa ilinyesha sehemu hiyo na kusababisha kufurika kwa mto Ewaso Ng'iro, ikipelekea uharibifu wa vyoo 7 ndani ya soko iliyo na wachuuzi zaidi ya 2000.
Sisi tulikuwa hapa wakati alijenga, na alikuwa anajenga na miti enye haina nguvu, inaweza anguka haraka. Kwa hivyo ni huyo contractor ndio tunalaumu kabisa.
Kwa sasa wakazi wanaishi na hofu ya kupatwa na magonjwa kama vile kipindupindu kutokana na hali hii. Si hawa tu walio na hofu, kwani katika eneo la Juja, kaunti ya Kiambu, zaidi ya familia 6 zimesalia kuhesabu hasara baada ya mafuriko kuvamia maboma yao siku ya Ijumaa.
Viongozi kama wanaweza saidia hii kijiji, sio kwangu peke yangu, hii kijiji tusaidiwe na drainage, mitaro ikatwe, barabara siende juu. Hata tukimwagiwa mawe mahadiko, barabara zitapitika. Saa hii mi gari yangu iko na miezi hapa haijatoka.
Tuliamka tukapata maji ikiwa imejaa kwa nyumba, tukapiga nduru, ma neighbors wakakuja wakatuokoa sisi wenyewe, lakini hakuna kitu tuliokoa.
Hakuna drainage huku, kwa hivyo saa zile mvua imenyesha tunajipata maji imeingia kila mahali hadi kwa manyumba.
Jijini Nairobi, katika mtaa wa Kibra, familia hii imekita kambi katika bwawa la Nairobi wakisaka mwili wa mwanao aliyesombwa na maji siku 10 zilizopita. Joy Ben Iboshe mwenye umri wa miaka 9 alikuwa akicheza karibu na mto eneo la Kibra kabla ya kubebwa na maji.
Tumekuja kumtafuta huku kwa sababu wale wanaishi karibu area hii walisema aliona mtoto akipita na maji. Sasa mahindi yote mtoto akutua hapa within hii takataka.
County government haikurespond. Hiyo Thursday pia Red Cross wakafanya kazi peke yao, wakachoka, wakasema uchafu ni mwingi mpaka county government ikishakuja ikitoa uchafu na wao waletewe hizo vifaa za kuingia kwa maji za kuangalia, watafanya kazi.
Kindiki, please come here and salvage this situation. Kwa sababu our familia, they are completely heartbroken. At least give them hope by being here. Hata waone kama mko hapa mnashindana na wao.
Ni kisa ambacho serikali ya kaunti ya Nairobi inasema wanatafuta namna ya kuondoa taka katika bwawa hilo kusaidia familia kupata mpendwa wao. Familia 474 zimeathirika na mafuriko jijini Nairobi, huku Kibra, Kayole, Korogocho na Mathare zikiathirika pakubwa. Na kaunti ya Bomet, halmashauri ya usimamizi wa barabara KENHA imeruhusu usafiri katika barabara ya Kaplong kuelekea Kisii baada ya kufunga usiku kucha. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.